Haleluya, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Hawa ndo walifufuliwa kweli? Hapa tulipomaliza kufufua tena akaja muovu naye akaua. Hebu ngoja nirudie, ngoja nirudie. Jamani, tumekuja kupaliliwa. Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bado, bado, bado. Ngoja nirudie kwa ajili ya mtu fulani. Hili ni neno la Bwana, sio maneno yangu. Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Jamani, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mikutano yetu ya makambi hapa Mathare North. Kambi limeendelea kufurika, hata nikawa nauliza hivi, Sabato kutakaaje? Na unajua hawa watu ukiwatazama ukiwa hapa mbele ndio unaelewa. Na usishangae, mimi wanawashangaa wale ambao mtu akija hapa akakosea mnamcheka. Hapa mbele pagumu eti. Hapa mnaweza mkakesha mnafanya zoezi, mkifika hapa kizi inapotea. Hapa mtu anaweza akamemorize verse, akifika hapa inapotea. Wewe watu wote hawa na sura hizi Mungu amewapa kila mtu ya staili yake, wanakutazama hivi, na wengine macho yao ni makali, na wewe ni mmoja tu, wengine hupata shock. Halo. Ya, kwa hiyo tunashukuru Mungu, kambi letu limeendelea kuwa zuri. Tunawashukuru sana pia watazamaji na wasikilizaji ambao wameendelea kufuatilia. Watu wa Baraton tunawashukuru sana kuja kuungana nasi, wana watu wa media kwa ujumla, kuhakikisha kwamba ujumbe huu hauishii kwetu hapa. Ujumbe huu unakwenda mbali, ujumbe huu unawafikia wengi, maana ukweli ni kwamba tunatayarishwa kukutana na Bwana wetu. Na tunapotayarishwa kukutana na Bwana wetu ni lazima aendelee kutupalilia. Ndipo tuliishia jana. Tunaendelea kupaliliwa. Asubuhi ya leo Mungu amemtumia mtumishi wake wakati wa maombi, hata sikujua ni nani, ila nilikuwa nikisikia sauti kwa mbali, tukipaliliwa wakati wa maombi. Lakini tumepaliliwa kwa Bible study. Mchungaji Bosco Tungaraza alikuwa hapa akitueleza ukuu wa Mungu. Baada yake mtumishi wa Bwana Mchungaji Elizabeth Mokoro amekuwa hapa akitupalilia kwa habari za leadership. Si yeye tu, Madam Florence amekuja kwa habari za afya. Lakini habari gani kwa nyimbo za kwaya mbalimbali? Kote ni kupaliliwa. Na sasa ni neno la uzima. Huu upande mna shida gani? Halo. Nimesema na sasa ni neno la uzima. Hiyo imekaa sawa. Baada ya kuwa sasa tumekubali kwamba tumekuja kwenye mkutano wa makambi kupaliliwa na kutiliwa mbolea, ni vizuri sasa umsikilize Bwana anapozungumza na wewe. Na usidhani ujumbe ni kwa ajili ya mtu mwingine, uchukue kana kwamba ni wa kwako na hakuna mwingine anaambiwa. Na kwa siku zilizosalia kuanzia sasa kuendelea mpaka Sabato, kama Bwana ataendelea kutupatia nafasi, nimechagua kitabu cha Mwanzo sura ya 19 kuwa mahali pa Bwana kutupalilia kwa juma zima. Na Mwanzo sura ya 19, kila nitakaposimama, aidha ni mchana kama hivi ama ni jioni, nitakuwa ninamega mafungu machache na tutatembea nayo hadi kambi litakapofikia mwisho. Na pale ambapo tutakuwa tumefika, nina hakika kuna mengi Bwana atakuwa ametuonya. Hapa kuna maonyo, kuna mambo Mungu atakuwa ametuelekeza tuyafanye, maana ni mazuri, Na kuna mengine atatamani tuyaache kabisa, maana hayafai kuwa miongoni mwa wale wanaokwenda makao ya milele. Haleluya. Na katika kuanza leo tutaanza Mwanzo 19 fungu la kwanza hadi fungu la 3, na kisha tutaendelea jioni na mafungu mengine. Lakini niwaletee salamu. Watu wengi wameendelea kufuatilia mikutano hii kwa karibu na wameendelea kutuma salamu. Ninafurahi kuwapatia salamu mchana wa leo kutoka kwa marafiki zenu. Niliwasiliana na mtumishi mmoja anaitwa Mchungaji Jack Ogenda, kama nimeitamka vizuri. Anawasalimu sana. Nilizungumza naye, lakini mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Lisi, yeye amewahi kuchunga kule Kurasini. Anawasalimu pia. Ameahidi kama ratiba itaenda vizuri kabla mikutano hii haijaisha atakuja kutusalimu, maana yuko hapo Adventist University of Africa, hapo makao makuu ya division yetu, akiendelea na masomo. Lakini wako wengine hata nisipotaja majina yao, Mathare North nimegundua mna marafiki wengi. Wengine kutoka Tanzania, yani kila kona, na wengine ni wanaofuatilia online. Tumepokea salamu zenu na tunafurahi kwamba kambi linabarikiwa. Mwanzo sura ya 19, fuatana nami fungu la kwanza hadi la 3. Na ninaposoma nitajikosesha mahali. Ile Biblia ametusomea rafiki, I don't know which translation is that. Imesema you shall know the false prophets by their fruits. Manabii wa uongo utawaelewa kwa matunda. Sasa kaa karibu na Biblia yako. Ninaanza sasa. Basi wale malaika watatu wakaja Sodoma jioni. Wawili, hawakuwa watatu. Ila kwa Ibrahimu walienda wangapi? Watatu. Na unajua ni hapo nyuma tu, chapter inayofuata hapo nyuma. Wakaenda Sodoma jioni. Na Lutu, shika hilo, Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mukasimame, mukakae, mkalale, mukanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mukaende zenu. Wakasema sivyo, wakakataa. Lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Fungu la tatu na la mwisho kwa huduma ya mchana wa leo. Akawasihi kidogo sana. Baraka zinang'ang'aniwa. Akawasihi sana, nao wakaja. Kumbuka walikataa, ila baada ya kuwasihi wakaja tena sana. Walipokuja wakaingia nyumbani mwake. Malaika wanaingia kwenye nyumba ya Lutu. Akawafanyia karamu. Akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakafanyaje? Wakala. Tuombe. Baba mwema, neno lako sasa liko mbele yetu. Mimi ni kiumbe tena dhaifu na ni mwanadamu tu. Nisaidie kuwa chombo tu cha kupitishia ujumbe wako. Akae katikati ya mioyo yetu, akilitafsiri na kulielekeza neno hili, na hata wasikilizaji wanaofuatilia online waendelee kubarikiwa kama sisi tunavyobarikiwa katika viwanja hivi. Mwisho wa neno hili Tuwe tumesogezwa karibu na wokovu wako uliourahisisha kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Fungu la kwanza linasema malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Naomba uelewe, ni kawaida ya Mungu kwenda kwa watu wake. Narudia. Ni kawaida ya Mungu kwenda kwa watu wake. Na tatizo sio Mungu kuwaendea watu wake, tatizo ni wanaoendewa kuelewa Mungu anakwenda kwao wamkaribishe. Jana, haya masomo yanategemeana. Jana tuliona Adamu amekufa kiroho, ingawa kimwili yuko sawa. Na hata anapomsikia Mungu anakuja, maana huwa ana kawaida ya kuja, maana huwa ana kawaida ya kuvisiti. Mungu anatembelea watu wake. Anasema aliposikia anakuja, akawa na hofu na akawa anamkimbia. Ila hapa ninaambiwa malaika wanapokwenda kwa Sodoma, kuna mtu anaitwa Lutu, anawaona na anawakaribisha. Naomba niwaambie, ni katika juma hili Bwana ana ziara hapa. Kuna mtu hajasikia. Ni katika makambi haya Bwana ameitembelea Mathare North. Ni katika makambi haya Bwana ameitembelea Nairobi. Ni katika makambi haya Bwana ameitembelea Kenya. Anatafutwa mtu mwenye akili timamu, mwenye kuona na kuelewa, ambaye ataelewa kwamba hii ni saa ya kumwambia Yesu, njoo nyumbani kwangu. Na si mnajua akija mambo yanageuzwa. Ni hao malaika ambao kimsingi walipotumwa kwenye nyumba naam ya Ibrahimu, na Ibrahimu akawapokea na akawakarimu, nyumba ambayo haijawahi kukumbatia mtoto. Malaika wakija, wakiondoka tu mwaka unaofuata mtoto anapatikana. Sikiliza, baada ya makambi haya kuna miujiza Bwana ataitenda kwa wale waliokubali kumkaribisha. Kubali mchana wa leo, mkaribishe. Watoto wako wameharibikiwa, mkaribishe. Ndoa yako inachechemea, mkaribishe. Mambo yako yamevurugika, mkaribishe. Swala ni utamkaribisha na yeye ili aingie mpaka umsihi sana, sio ile ya kujaribishia. Kwa hiyo hilo ulielewe. Bwana hufanya ziara kwa watu wake toka pale Edeni, na haendi kwa watu wake kwa sababu ni watakatifu, anaenda kwa watu wake kwa sababu ni watu wake. Wewe ni wa Mungu tu, ni mtoto wake tu, hata ukiharibikiwa ni wa kwake, hauna baba mwingine kando na wa mbinguni. Haleluya! Sasa kitu nachotaka kutulia hapo nikiseme sana, Lutu anawaona, anakimbia kwenda kuwalaki. Na unajua maana ya neno malaika ni wajumbe, messengers. Sawa sawa, eh? Ambao wanaweza wakaja katika sura ya kibinadamu kabisa. Unaona ni wanadamu lakini wana ajenda ya mbinguni kwa ajili yako. Wanaweza wakaja kama wahudumu wa kambi. Usitegemee kuona wana mabawa, ni wajumbe tu. Mungu anaweza kuwatumia kukusaidia uondoke Sodoma. Mungu anaweza kuwatumia. Na ndio maana sasa kazi ya palizi ndio imeanza. Si mnaona hata leo na jana ni tofauti. Yaani kupaliliwa ndio kumeanza. Wajumbe tumetumwa. Haleluya. Na tuna ujumbe, na ujumbe ni rahisi tu. Toka hapo ulipo, maana panaenda kuteketezwa. Ndio ujumbe tu, hakuna ujumbe mwingine. Na unajua kuna watu watatoka na kuna watu watabaki. Hiki kisa ni kichungu sana tutakapokuwa tunaenda kukimalizia. Na ndio maana lile fungu linasomwa kila mara. Si kila niambiae Bwana, Bwana atakaye urithi ufalme wa wapi? Tunaweza kufanya kazi ya Bwana ila hatuna huyo Bwana. Possible. Inawezekana. Na kwenye hiki kisa nilichokichagua tushughulike nacho siku zilizobaki, kuna mtu mpaka anahudumia malaika.
Mpaka anawapikia, mpaka wanashinda kwake, ila kwa taarifa yako anapotea. Kwa hiyo usijifariji kwa huduma unazomfanyia Bwana. Huduma zinaweza zikafanywa lakini bado ukawa wakupotea. Nilisema jana, wokovu unaweza ukarahisishwa lakini bado kuna wakupotea. Sasa turudi kwa Lutu. Lutu ninampenda. Jambo la kwanza, Lutu sio mvivu. Sio lazy man. Si ndio huyo mvivu, mtu lazy eh? Lutu ni mchapa kazi. Ngoja niwaambie, sijui. Lakini moja ya jambo linalo likabili leo kanisa na ni la hatari ni kanisani leo wavivu wameongezeka sana na wazembe. Jawabu ni maskini na wahitaji. Na kuna watu wanadhani ili uwe wa kiroho uwe maskini. Yaani kuna watu wanahusianisha sana umaskini na hali ya kiroho. Usidanganywe rafiki yangu. Halafu kuna watu wanahusianisha, nisikilize vizuri, wanahusianisha sana hali ya kiroho kuwa watu wa maombi sana na kufanikiwa kiuchumi. Havina uhusiano. Yaani wewe kuwa tajiri haihitaji ufunge na kuomba sana. Pastor, unahubiri nini hicho? Injili. Nisikilize tu utanielewa. Yaani utajiri haujafungamanishwa kwenye maombi sana. Utajiri umefungamanishwa kwenye bidii ya kazi sana. Na kanisa leo linalia na miradi kama hii ambayo inaweza ikakaa miaka 20, 30. Wakati mwingine hata usiwalaumu. Maana unaowaita watoe, hata uwezekano wa kula wiki nzima hawana. Watatoa nini? Najua wapo walionavyo hawatoi. Nataka kushughulika na hawa waliobweteka wakakaa tu ndani ya kanisa. Ni kuimba, ni kuchomekea kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, ni tai na mikoti. Hakuna dini ya hivyo. Haipo. Na hiyo imewafanya Waadventista tumebweteka, hatufanyi kazi kwa bidii, lakini tuna maombi ya kutosha. Mungu atubariki. Atubariki kutoka wapi? Na ni Mungu yupi huyu? Na ndio maana leo tunatekwa kirahisi Tanzania. Watu wa Dar es Salaam, ule mkutano alifanya nani? Nabii nani pale? Watu wakakanyagana juzi juzi tu. Mkesha ulikuwa. Mnisaidie basi, mimi natoka Mwanza. Alikuwa Mwamposa eh? Uwanja karibia watu sijui 10,000, hata sijui idadi, sijui laki, sijui ngapi. Najua itakuwa kwenye mitandao. Unajua kwa nini wanaenda? Wameambiwa hivi, ukija kwenye mkutano tutakupa mafuta ya upako, tutakupa sijui ni kitambaa cha upako, tutakupa sijui nini cha upako. Ukienda tukiweka hapo, ukiamka asubuhi ni bilionea. Wajinga ndio. Hiyo ni ya Tanzania. Yaani wajinga ndio, kuna neno huku mnatumia inalalia, ina sema kwa sauti rafiki. Inaruka, inaanguka nayo. Itaanguka na wewe. Kama umekaa tu ukisubiri ufanikiwe kimaisha kwa kwenda kuombewa. Let me tell you guys, hakuna uhusiano wa kuombewa na wewe kuwa tajiri. Ila kuna uhusiano wa wewe kuombewa ukaenda kufanya kazi. Nisikilize vizuri, na ukawa tajiri. Naamini katika hilo. Na nimeona watu kabisa ambao wanatoka kwenye zero, vijana. Hata nikiongea hivi kisa cha haraka kinakuja kwenye akili yangu. Kijana mmoja rafiki yangu sana, nimekisimulia maeneo mengi. Tumesoma naye, amemaliza degree. Ajira hakuna. Hajaajiriwa. Sijui kama huko Kenya tabu pia ya employment iko. Sasa swali ni kuulize, utachukua ile certificate ya biology, sijui chemistry, sijui development study, ukiweka mezani mnakula eti? Yaani ukichukua ukaiweka kwa meza hivi mtakula eh? Na watoto wataenda shule na utalipa rent eh?
Na gari moja ikakutana nayo imeandika inasema, tatizo si kusoma, tatizo ni kugeuza kisomo kuwa pesa. Yule rafiki yangu hana pa kushika. Ana degree. Akaondoka kwenda kuanza kilimo cha mboga mboga. Ninataka niwaambie, lazima kwenye hili kambi tutoke akili zimegeuka, tuwe watu wa kazi. Maana Mungu wetu mwenyewe ni wa kazi. Kaulize siku sita alifanya nini? Alikuwa anaimba kwaya? Samahani, sina ugomvi na nyie. Najua tumekuja kwa huduma. Na ninyi tunawaambia kwa jina la Yesu, fanyeni kazi ya Bwana, rudini pia mfanye kazi zenu. Kabisa. Yaani hilo hakuna kupepesa. Yaani ikifika saa ya kazi ni kazi. Mungu akafanya kazi siku sita na kila siku alikuwa na ratiba. Leo kuna wanaume na wanawake wananitazama hapa, they don't have any timetable schedule in their life. Ndio maana akijua na mtu aite nisindikize Kisii, anasema twende. Ile akirudi after 2 days mwingine akamwambia nisindikize Ukambani, twende. Wewe unaishije hivyo? Mungu wako mwenyewe hakuwa hivyo. Mungu alikuwa na ratiba. Haleluya. Kila siku ana jambo la kufanya na ana malengo yake na yanatimia. Yule rafiki akaanza kilimo cha bustani. Tena shamba lenyewe si lake, la kukodi pembezoni mwa ziwa. After 2 years akapata capital. Leo ninavyoongea, ni mfanyabiashara mkubwa wa madini. Ameanzisha mining processing eneo kubwa ukiingia, na analitegemeza kanisa. Anatoa zaka na nini? Anakarimu. Lutu hakuwa hohehahe. Lutu alikuwa mtu wa kazi. Naomba tusome mafungu fulani haraka haraka yanayokazia kufanya kazi. Mungu kabla hajabariki mtu anataka mtu afanye. Hata Moses tu anamuuliza Moses, sawa, nimeona mmestaka hamwezi kuendelea maana hapo kuna bahari. Swali, una nini baba? Yaani mimi nataka kweli nikutendee muujiza, lakini una nini? Ni kweli meweka humo maombi. Kuna watu mnataka mufanikiwe uchumi. Swali, una nini? Yaani Mungu anauliza, hata uko na kameza kadogo kama hizo tunapita hapo, kadogo tu ili nianzie hapo. Sina. Ah, sawa. Labda kuna mahali umeajiriwa unapata kamshahara kwa hata kama ni kadogo. Ah, hiyo sina Mungu. Ah, sawa basi. Labda uko na matuta matatu pale nyumbani umeanzisha kilimo, anasema hiyo nayo sijafanya. Ah, maybe umeanzisha kabanda uko hata na kuku 10 umeanza kufuga, basi nianzie hapo. Huna. Utakaa tu huna, na utakuwa hivyo huna, na uzima nao hauna, na yote hauna. Leo kanisa lina vijana wavivu na wanabagua kazi. Wanataka kazi soft, kazi ya ofisini, kazi ya digital. Hataki kazi ngumu. Na Biblia yangu inakataa. Nenda Proverbs 14:23. Sikiliza Biblia yangu inavyoniambia kuhusu kazi. Nawaambia habari za Lutu. Ukiona huyu jamaa ana confidence ya kuwakaribisha malaika na hakuwa ametumiwa taarifa kama watakuja, yuko well off. Hasumbuki na budget, hazimsumbui. Hapa kuna watu mkitawanyika ni kwenye magari yenu na kwenda, na akitokea mtu mmoja tu amekuja nyumbani amevuruga budget. So uchoyo mwingine unatokana na kuto kuinvesti na kutowekeza na kutokuwa na uchumi wa kutosha. Kanisa likiitisha harambee, watu siku hiyo hutoroka kwenda kusali kwingine. Sijui kama hiyo huku iko. Wanachoogopa michango. Kanisa kama hili likiwa linajengwa, watu wanaondoa membership yao hapo. Siku likiisha limewekewa kila kitu, unaona watu wanarudi, unaona watu wanarudi. Uchoyo tu unakusumbua, sio kitu kingine. Twende Methali 14:23 anasemaje? Methali 14:23. Ehe.
Katika kila kazi mna faida.
Ah, jamani, katika kila nini?
Kazi.
Ah, kumbe usibague kazi Mwadventista. Kijana, anza na kazi yoyote ili mradi ni halali kwa Mungu, kwa taifa lako, kwa jamii. Niwaulize, betting ni halali? Ni halali, ni haramu? Nitakusomea huko mbele. Mama White ameandika mahala kabisa. Yaani kama kuna Mwadventista ananitazama ama anasikiliza kutokea mbali, una beti ndio umekaa unasubiria uwini, ndio ukalipe rent. Baiskeli hutawin. Utakuwa unasikia kuna jamaa Mombasa amechukua gari mpya. Na wewe unasema ai, imesogea sogea karibu na bibi. Haitakuja. Maana wewe hukuumbiwa hayo. Wewe unamjua Mungu aliye hai, wewe unatakiwa uende shambani, wewe unatakiwa uingie kwenye biashara, wewe unatakiwa ukae mahali fulani. Katika hicho hicho kidogo ndipo Mungu atakubariki. Na capital kubwa ulionayo ambayo hujui ni afya. Hivyo tu, yani ukiwa na afya wewe una capital kubwa. Hiyo tu ni capital. Acha kusema eti nitatoa wapi capital, nitatoa wapi mtaji. Huo uhai wako tu ni mtaji. Yakobo alienda na nini kwa Laban? Chenye alitoka nacho kwao akienda kwa Laban. Alienda jinsi alivyo. Nguvu zake, uhai ule Mungu anaompa. Mwanaume akaanza, mtu mwenye akili, Mkristo mwenye akili ya kuzalisha. Na unapozalisha tutaona sasa Mungu anapokubariki ufanyeje. Katika kila kazi, nimelipenda hilo fungu, muna faida. Usidharau kazi. Lutu alikuwa mtu wa kazi, na muda si mrefu nitakuonyesha alikuwa anafanya nini.
Bali maneno ya midomo
Bali maneno ya midomo
huleta hasara tu.
Kuna watu huongea sana kuliko kufanya kazi. Muda unaotumia kuongea ungezalisha. Lakini si hivyo tu. Mtumishi wa Bwana, hebu angalia vijana wa kwanza kuzaliwa kwenye hii dunia ambao ni Kaini na nani? Na Habili. Katika Mwanzo 4 fungu la 2, kuna mtoto alikuwa hana kazi hapo kwenye hiyo familia ya kwanza. Madamu hii wanaume unapambana nao hapa. Wanaume wengi wameshusha heshima kwenye ndoa zao, na wanawake watazidi kuwakanyaga tu, na watakanyaga mno. Mtu mmoja akaandika akasema, mwanamke aliyeolewa na mtu ambaye, mwanaume ambaye financially yuko vizuri, yani ana uchumi mzuri, hata akitaka kuachika anapiga hesabu mpaka ajipange, haondoki tu hivi, divorce haiji haraka. Ila sasa kama huna kitu, yani hivi mkikosana saa hii, kesho imetoka. Wanaume nawatia moyo, tafuta hela, sio mikoti, hela. Mlishaona watu wenye hela walivyo na influence mpaka hata makanisani. Hivi unajua mtu mwenye hela hata akikohoa watu husema amina. Akiwa hajasema kitu, unasikia kanisa lote amen. Mtu mwenye hela anaweza kuja hapa hivi tu kidogo akasema okay, nimefurahishwa na kambi lenu, nilikuwa nafuatilia online na nimeona nitawasort. Nimependa hako kadedo katika maneno, nimependa huko Kenya. Nitawasort lunch zote na kutakuwa na buffet hapa. I say hela hela, hata namna unatembea mtu mwenye, unajua mtu mwenye hela hata kakiwa kijana kadogo wanamuita mzee. Huku Kenya haipo. Na ni kijana mdogo tu, mzee, mzee, mzee. Na Biblia inasema mtu mwenye pesa hujipatia marafiki wengi. Sio kwamba anawatafuta wao ndio wanamtafuta. So wewe unahangaika hata unapeana watu namba hata wakupigie una nini? Una nini? Na unakaa ukilalamika, ya bwana mbona unipigii siku akupigie? Yaani wewe ni nani yani? Upigiwe yani. Na kuna wanaume wamekaa maskini kama yatima. Hivi yatima ndio nini? Orphans, eh? Wako hivyo wanaume, na ndio hao hutusumbua kwenye lesson discussion. Unajua kwa nini the whole week alikuwa kimya? Na unajua kwa nini alikuwa haongei? Zile hotpot zimekalishwa hapo, zile zina save chakula, alinunua mama hotpot. Hizo furnitures za hapo kwa sitting room alinunua. Mtakuwa tu mnajibu nani? Mapazia hayo mazuri yamezunguka nyumba alinunua. Hata huu mkote amevaa leo akija kwa camp meeting. Ni mama aliona huyu baba anamuaibisha kwa mama wenzake, ameona amnunulie mikoti mbili. Na ndio hizo tu hubadilisha. Na mkoti alinunua nani? Mama. Sasa swali hapo nyumbani aongee nini? Yaani cha kwake hapo ni nini? Na hata mengine nimeacha. Mpaka zile bed sheet ni mama. Huyo mwanaume anaweza ongea? Umefungwa mdomo. Na nimewaambia anachosema madam Pastor Mokoro ni cha kweli. Hakuna kiumbe wa hatari huku tunakoenda tutaona kama mwanamke. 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 Ukitaka kujua mwanamke ana nguvu, nenda waulize Wafilisti kwa miaka yote wamepigwa na Samsoni, nani aliwaokoaga?
Kadada kamoja tu, na intelijensia yote ya jeshi walionayo na vifaru vyote na mabomu yote walishindwa kupiga Israeli. Lakini walipopata tu mwanamke mmoja akamwambia, ni nani anawasumbua? Ni huyu. Niambieni tu mtanipea nini? Bibi hiyo taharakisha tu. Wanawake na huwa nawashangaa wale mnaosema mimi huyu mwanamke anataka kuniua. Mwanamke akitaka kukuua utajua? Wala huwezi jua, yaani utajua siku ukifufuka kwamba uliwahi. Wewe mwanamke ha! Yaani hajaamua, labda tu aliruhusu tu ujue, lakini hakuwa anataka kukuua. Angetaka kukuua ulishazikwa mapema. Ikiishia hapo hainogi, ila hakuna mtu mwema kama mwanamke. Mbingu zilipotaka kukomboa ulimwengu zikasema ni mwanamke. Haleluya! Sasa tutaendelea huko mbele. Kwa hiyo narudi nikisema jamani, jamani, familia ya kwanza ya Adam na Hawa, watoto wao walifundishwa nini? Kazi. Moja, mkulima tena hodari, mwingine mfugaji. Halo? Hey, ndio utaona sasa, kwa sababu wana kazi, wanaingiza na Mungu anawabariki, hata kutoa hawakumbushwi, wanachukua tu wenyewe, wakileta, wakitoa kwa huyo Bwana, maana amewabariki. Na watia moyo wanakambi na wasikilizaji wote kwamba kazi ni mbaraka. Mwanaume rudisha heshima nyumbani kwa kufanya kazi. Na mama alisema hela ya mwanaume ni tamu, ni kweli. Kule Tanzania wanasema hela ya mwanamke ni ya kwake, ila hela ya mwanaume ni ya wote. Chako ni chetu, ila changu ni changu. Ndio huko Tanzania wanasema hivyo. Kwa hiyo mwanaume unakuta sasa akija kanisani hiyo siku ya Sabato, nilikuwa nawapa hiyo story. Ametunza maneno wiki nzima, hajaongea nyumbani maana alikosa cha kuongea. Ndio akija sasa anasema kwa kweli hii lesoni imekuja kwa wakati. Lesoni gani haijawahi kuja kwa wakati? Imekuja kwa wakati. Na ataongea mno, anaongea kengele anasema bado pointi mbili. Hana pa kuongelea. Na shida ni nini? Uchumi. Uchumi. Jamani, tutafute pesa. Na hatutazipata pesa kwa kuomba sana. Sidharau maombi, lazima tuombe, lakini lazima tufanye kazi. Na anasema katika kila kazi. Nilikuwa challenge nikiwa mchungaji, namshukuru yule mama mpaka kesho. Sijawahi kwenda kumwambia. Nilimtembelea, kuna soko kubwa pale Mwanza, Tanzania, linaitwa Buhongwa. Huyu mama alikuwa anauza hizi karanga, peremende. Kwa Kenya ndio uelewa hivyo. Njugu za aina nyingi za kuchemsha, sijui za nini na nini. Nikamtembelea nyumbani, ile tu mchungaji hutembelea washiriki. Nikifika tukaomba hapo tukiwa na elder. Baadaye yule mama wakati wa maombi ya mwisho nikamuuliza tukuombe nini? Akaniambia niombeeni, ninataka kuezeka nyumba yangu iko hapo nyuma. Nikamwangalia, na ni mjane. Ni mjane, hana mume. Nikamwambia mama, hiyo nyumba hapo nyuma ni ya kwako. Within a city mwanamke mjane anayeuza karanga amejenga nini? Nyumba. Yaani alinigusa sana. Nikamuuliza mama, ni ya kwako kweli? Eh. Ananiambia umewezaje? Maana nilikuwa naona ni kitu hakiwezekani. Maana wako watu wanakaa kwa employment mpaka ana retire, hana hata chumba hata kimoja hana. Na ndio nyinyi mnatupa shida wakati wa kuwazika mno. Tupunguzieni maumivu. Maana ndio hiyo sawa wanatafuta tutazikaje, hata hakuwa na kashamba huko ushago, sijui tuhangaike tufanyeje. Tupunguzie shida basi eti. Sorry. Baada ya kumuuliza yule mama, unasikia, unajua aliniambiaje? Aliniambia hivi, mchungaji. Na nilienda mpaka kwenye kitabu cha matoleo nikaangalia kwenye jicho la kanisa. Yule mama ni mwaminifu, kila sabato bahasha yake ipo. Kwa nini? Anafanya kazi. Lakini namba mbili akaniambia amejiapisha. Ngoja niwaambie, pesa hazijawahi kutosha. Na hazitatosha. Mwenye bilioni 1 anatamani by next year ziwe 2. Mwenye bilioni 5 mwakani anataka hivyo. Hazitoshi. Na unajua hoja sio unapata kiasi gani, hoja unafanya nini na kiasi unachopata.
Unafanya nini na unachopata? Yule mama akaniambia ana save kila siku, liwe jua iwe mvua, ili mradi ametoka kwenda kazini, ana save shilingi kidogo tu za Kitanzania 3,000. 3,000 tu, hiyo ni 150 ya Kenya, 150 eh? Kila siku akishatoa mahesabu yake hiyo anapitisha kwa hardware, na kuna counter pale huenda akiandika kila siku kila siku. Nikapiga hesabu za haraka haraka, 3,000 mara 6 ni 18,000, na akiniambia hiyo maneno ni 2,017. Kwa hiyo mfuko wa cement ulikuwa less than hiyo pesa, nadhani ilikuwa 13 12 humo. Kwa hiyo yeye kila wiki ana mfuko mmoja wa sementi kila wiki, kwa mwezi tena sio mmoja tu, ni mmoja kama na nusu. Ha! Akaniambia, pastor, ndio nimejenga kwa staili hiyo, na sasa ninataka kupaua na mabati nimemaliza, saa hizi natafuta mbao. Ngoja niwaambie, mimi niseme ukweli, ndiye alinifungua na mimi nikaenda kupambana na Mungu akanisaidia, nikapata hata kakibanda. Kweli kabisa. Nikasema huyu mama 3,000, mimi mbona naweza kusave hata 10,000? Alinifungua akili. Nikarudi nyumbani nikamkalisha mama pastor, nikamwambia sikia, nimekutana na ushuhuda umenitoa machozi. Wako watu hapa mnapata mishahara mikubwa, huna hata plot, umekaa tu unasema tunaenda mbinguni. Wapi? Tafuta mahali pa kukaribishia malaika. Malaika hupenda kukaa mahali pana vitu. Unafikiri malaika hawali? Eh? Ni kweli wanatumwa kufanya miujiza, ila wanafanya miujiza baada ya kula. Na mnafikiri sisi hapa tusipokula mtapata muujiza? Mjidanganye sasa. Hakuna hiyo system. System ni kulisha ndio ulishwe. Na hiyo inatoka mbinguni direct. Nenda muulize Elijah. Hakufanya kitu kwa yule mama mpaka amekula. Ndio maana nakushangaa unapoanza kuambiwa utoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, una hesitate, unakuwa na mashaka mashaka, hujaelewa kanuni za kubarikiwa. Ninarudia mchana wa leo, Waadventista wenzangu, twendeni tukafanye kazi. Kazi. Nilimpenda sana marehemu Rais Magufuli. Alipoingia akaona vijana wengi ni wapuzi na wapumbavu, akafunga ile michezo inaitwa pool, pool table. Na huku ilikuwa ipo. Maana ulikuwa unakuta vijana saa 4 asubuhi, saa 2 asubuhi, kijana anaamka, anaamkia kwenye pool. Na anarudi kijana wa 24 years anamuuliza mama, umepika nini? Amepika nini? Kwa kazi gani aliyofanya? Mimi nina fungu kwenye Biblia linalomzuia mtu kula kama hajafanya. Wewe unalo linalomruhusu kula kama hajafanya kazi. Na sisi ni watu wa maandiko, tunatakiwa tuishi kwa imea. Akiuliza umenivishia nini, muite msomee. Mfungulie Thessalonians, 2 Thessalonians 3:10. Wathesalonike wa pili 3:10. Mkalishe umsomee. Juzi nilikuwa na elder mmoja hapo, anaitwa Damthanji. Yeye amekaa nje kidogo, ni mzee mmoja hapo. Akaniambia wale wenzetu huko nchi zilizoendelea, kijana akishafikisha kama hausomi, yani ukimaliza college, yani umemaliza hivi na unataka uendelee kukaa kwenu, wanasema unalipia. Hii nikasema hiyo ndio nzuri. Ije Kenya hapa inyoroshe watu. Yaani umemaliza college, unataka ukae kwenu, stima ya nyumbani, maji ya nyumbani, godoro la nyumbani na kitanda cha nyumbani. Anasema mtashare bill. Mtashare bill. Nikasema hiyo ni nzuri kuliko kijana mkubwa tu yupo. Hebu soma hiyo wasikie Waadventista wenzangu. Wathesalonike wa pili 3:10 anasema
Kwa kuwa hata wakati ule
kwa kuwa hata wakati ule, huyo ni Paulo anasema, tulipokuja huko kwenye kanisa lenu,
tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili
tena sio tuliwaomba, tuliwaagiza, ni agizo kwamba
kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
twende taratibu. Hivi mwanaume ni mtu? Mwanaume ni mtu? Pastor, mbona leta ugomvi? Ndipo jipe mwanaume chakula. Biblia imesema ikiwa mtu hataki kufanya kazi, haumwi, hajalazwa, hana kilema, ni mzima tu. Hataki kufanya kazi, msimamo wa Biblia, malizia.
basi asile chakula.
Basi Unajua hiyo inaenda mpaka kwenu watumishi mmeajiriwa. Unajua kabisa mwezi huu hujafanya kazi, lakini unaenda kuomba mshahara. Mbinguni wanakuita mwizi. Hiyo inaenda mpaka wale mnaojidai kupumzika Sabato. Hivi amri ya Sabato ulishaisoma vizuri inavyosema? Hatuanzi kutunza Sabato kwa kuja siku ya Sabato kanisani. Tunaanza kutunza Sabato kwa kufanya kazi siku sita, sio ya sita, siku zote sita. Ndipo unatunza Sabato. Halafu ya saba sasa unapumzika. Oh, haleluya. Ndio maana uone watu tuna sweat, tuko kazini. Na tutakula kwa hii suti ni hii, haleluya. Kila kitu ni hii, kazi. Na katika kila kazi, nalipenda hilo fungu, mna faida. Haleluya. Ifanye tu kwa bidii. Kwa hiyo narudi sasa kusema hivi, Lutu alifanikiwa kimaisha. Biblia yangu inaniambia ukienda katika Genesis, Mwanzo 13:5 hadi 6, anaeleza kwamba alikuwa na mifugo mingi yeye na ndugu yake Ibrahimu, kiasi kwamba ile nchi walioingia haikutosha mifugo yao ifanyeje? Unajua Biblia sio lazima ikuandikie. Huyo mtu ni tajiri jamani, ambaye mifugo yake na ya ndugu yake tu haitoshi kukaa kwenye nchi. Ndio maana anapowaona malaika anasema, waje kwangu. Na hii miji hizi cities zinafanya watu wao wachoyo zaidi. Hii miji akija tu mgeni anaulizwa unaondoka lini? Hivi unajua motive behind ni uchoyo tu, hata hamna kitu. Ni uchoyo wakati mwingine. Ingawa pia sio vizuri kupokea mtu ambaye hajielewi. Lakini utaona hawa watu, mwangalie hata Ibrahimu, mwangalie Lutu, ni wakarimu kwa sababu wamejiimarisha, uchumi uko vizuri, hawana hofu wala wasiwasi. Naomba niwape changamoto mchana wa leo kabla hubiri halijaisha. Biblia imefika mahali inatutuma. Hivi mko au mliondoka? Kama mtu yuko apunge mkono. Haleluya. Kama upo punga mkono. Haleluya. Biblia inatutuma wanadamu kabisa eti twende kujifunza kwa wadudu. Let me challenge you this afternoon. Kwamba wadudu wana uchumi mzuri kuliko sisi. Kwamba wadudu wana plani vizuri kuliko sisi. Twendeni muone maajabu. Mithali 30 fungu la 24 hadi 28. Niliposoma hapa nikaumia, nikasema ni nani ameturoga jamani? Tuna project zisizoisha, miaka nenda miaka rudi, na tuna full uongozi kuanzia wakubwa mpaka wadogo, wote wapo, ila project haziishi, zipo tu vile vile, miaka nenda miaka rudi. Sikiliza Mithali 30 anzia 24 hadi 28. Soma kwa haraka.
Kuna viumbe vinne duniani vilivyo vidogo.
Viumbe vingapi vidogo jamani?
Vinne.
Vinne. Alafu ni wapi? Ni duniani. Ehe, anza.
Nianze tena.
Endelea, yani endelea.
Lakini vina akili nyingi sana.
Jamani, viumbe vidogo sana duniani ila kwenye akili Nyingi sana.
nyingi.
Ehe.
Chungu ni watu wasio na nguvu.
Twendeni taratibu. Niliposoma. Yaani ninachosema ni hivi, wana akili, wana vision, wana dream, wanaona kule kukingali hapa. Wanadamu tumeridhika tu na maisha ya leo, kesho hatuioni. Kambi hili Bwana anataka tupalilie katika hilo. Haleluya. Endelea mbele, kuna mdudu namtafuta sana.
Nzige hawana mfalme.
Locusts. Waliwasumbua hapa Kenya miaka mingapi imepita? Walikuwa wanakula mashamba mpaka mkatafuta ndege wa kupulizia. Si ni nzige hao ama ni gani? Sasa tuulizane, nzige hawana Hawana kiongozi.
mfalme.
Hawana king. Lakini
Lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi.
Wakiamua kwenda wengine wanabaki. Sikiliza hilo fungu linasema huenda wangapi? Wote, nzige wote, na hawana church elder, hawana sijui mtakuwa mnamuhitaji. Mkuu wa majengo anaitwaje huku kwenu? Mkuu wa majengo anayesimamia majengo kanisani. Development hawana development leader hao locusts, lakini anasema wakiamua kwenda hakuna anayebaki.
Mimi haya mafungu yanani challenge sana. Kanisa lina mzee, kwanza lina mchungaji, lina mzee, lina mtu wa project development, sijui manager, sijui wote waweke shemasi mkuu wa kiume na wa kike, sijui wa shule ya Sabato. Ila likitaka kwenda wanaenda watano, wengine 80 wako nyuma. Ila Biblia inasema nzige wao wakiamua kwenda kwaya, yani kama nzige wanakwaya ikaamua kwenda Nairobi, hakuna anayebaki. Na watia moyo mchana wa leo, Bwana atufanye kuwa watu wenye akili, watu wenye kuyaona maisha katika ubora wake. Ninapohitaji kumalizia, sikiliza. Sasa Lutu anawakaribisha malaika nyumbani, na anapowakaribisha anawahudumia kwa bajeti yake, sio bajeti ya kanisa. Na naomba niwaambie, ni nyumba iliyoingia ubia. Ubia hiyo ni nini? Kinani? Partnership, si? Ubia. Partnership. Sikilizeni mimi ninapomaliza mchana wa leo. Mungu anatafuta mwanaume au mwanamke mmoja hapa atakayefanya ubia naye. Yaani kwenye vile Mungu alivyokupa unaamua kuwekeza kidogo kwake. Hiyo nyumba, hiyo familia, hiyo biashara, huyo mtu, nataka nikwambie, wakati wa uangamivu yenyewe haitaangamizwa. Wakati wa kuvurugwa na kuharibiwa na kubomolewa, hiyo familia iliyomkumbuka Mungu, iliyohudumia wajumbe wa Mungu, iliyotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mambo yao yatabarikiwa. Sinimalize kwa kukukumbusha yule mwanamke wa Sarepta, utasoma kwa muda wako, ambayo iko Wafalme wa Kwanza 17 fungu la 8 hadi la 16. Elia anatumwa, anaambiwa na Mungu, sikiliza Elia, ondoka hapo ulipo, maana kijito kimekauka, nenda mpaka Sarepta. Huko nimemwagiza mwanamke mjane afanyeje? Akulishe. Ah, sawa. Anatembea, anapofika Sarepta anakuta yule mama anafanya nini? Anaokota kuni. Ah, mama anayewajibika. Kuna sehemu unapaswa ufanye na kuna sehemu Mungu anapaswa afanye. Mungu hatafanya kila kitu. Usiishie kuomba tu ukasubiri kubarikiwa. Nenda anzisha mradi hata kama ni mdogo. Nenda anzisha biashara, nenda anza kufanya kazi. Mungu yeye atashughulika na pipa, ila kuni lazima utafute wewe. Mungu ataleta unga, lakini kuni ni wewe, moto ni wewe. Hiyo ni kazi yako, sio yake. Alipofika akamsalimia yule mama, akamwambia, mama, sawa, naomba maji ya kunywa. Akasema, ah, maji, ngoja nikakulete. Na ilikuwa ni wakati wa njaa na mvua haijanyesha. Ndio hiyo mvua ambayo haikunyesha kwa miaka 3.5. Mama wakati anageuka kwenda kufata maji, sikiliza, sikiliza, ukarimu una kanuni zake. Huyu akamwambia, samahani, kabla hujaenda, ukienda ulete na mkate. Akasema, nini ati mkate? Akasema, ah, mkate yenyewe sio rahisi, tutaongea habari huko mbele. Matoleo ni mawili tu, ni maji na mkate. Na hili kanisa lina washiriki wepesi kutoa maji, ila mkate hawako tayari. Na kwa taarifa yako, maji ni zaka, mkate ni sadaka. Tutaona huko mbele. Akasema maji nitakupa, ila mkate sikupi. Elia akamwambia, sikia mama, ili ubarikiwe mpaka utoe vyo. Hakuna muujiza utatokea hujatoa vyote. Umetoa kimoja tu. Akasema, unajua kwa nini nakataa? Baba, yani na kaunga na vimafuta. Hatumtolei Mungu wakati mambo yetu yote yametosha. No, thank you. Tunampa Mungu hata wakati ambapo kilichobaki ni hicho pekee. Bado Mungu anataka tumpatie. Na anajaribu imani yetu. Na ukarimu ni jaribio. Na walioweza kulishinda hilo, nataka nikwambie, ndio watayakanyaga malango ya mbinguni. Mama White anaandika kwenye Counsels on Stewardship, mashauri juu ya wakili, anasema hakuna mchoyo atazikanyaga mbingu, hayupo. Hayupo. Kwa nini? Baba yetu mwenyewe ni mkarimu. Anatoa kila siku, anatupa uhai, anatupa baraka, ametupa familia na kadhalika, hesabu aliyokupa. Wewe unakataaje? Mama akaenda, anaumia tu, anasema sasa, na ana mtoto.
Maana wengine mnamuibia Bwana kwa sababu anasema school fees zimekaza, tumalize haya kwanza. Na yeye ana mtoto na mtoto hakula. Akapika katoto kanalia, anasema mama nipe, anasema hold on, subiri kwanza, mtumishi wa Bwana afanyeje? Lazima ale kwanza ndipo baraka zitokee. Wako wapi watakaompa Mungu kwanza, watakaotoa kwa wajumbe? Huyu jamaa anasema lazima wajumbe wale. Lutu anasema wajumbe wale wakafanyiwa karamu kwa bajeti yake mwenyewe. Na wapongeza wale wenye roho hiyo. Na wako watu mikutano kama hii utasikia anakuambia, hao wageni niachie mimi nitawasote. Haleluya. Anasema hiyo kwaya niachie mimi nitawasafirisha. Roho ya ukarimu inatafutwa katika kambi hili. Roho ya kujitoa inatafutwa katika kambi hili. Maana hiyo roho ni ya watu wanaookolewa, ni ya watu wanaokwenda mbinguni. Mama alipomletea Eliya akala, Biblia inasema akamwambia mama, nenda sasa upike na wewe ule. Akasema unga haupo. Akasema nenda tu, nenda tu. Anasema alipoenda akashangaa unga upo. Akachota akapika, wakala. Biblia inasema wakala siku nyingi, wakati alichokitoa ni kidogo. Sasa nisikilize, ukifanya kazi ukabarikiwa, kula na Mungu. Ndio namaliza hivyo, kula na Mungu. Kwenye huo mshahara kula na Mungu. Unauona ni mdogo, ukila na Mungu utabaki mpaka utasave. Shida hautoshi, maana unakula peke yako. Na kama unakula peke yako, kifo kinakusubiri. Yule mama alisema tumebakiza hii tu tule tufe. Ila alipokula na Mungu, Mungu akaongeza maisha. Haleluya. Ni ombi langu mchana wa leo, wanaume na wanawake waliokuja kwenye kambi hili na wanaosikiliza, wanaotamani kufanya kazi kwa bidii, mwisho wa mambo yote wawe na partnership na Mungu. Ule wewe na Mungu ale. Mungu anakula kwa staili gani? Salimisha sadaka, zaka na sadaka yako kwa kazi yake. Haleluya. Karimu watumishi wake. Na yako makundi ukiyahudumia unabarikiwa, wajane, wazee, maskini. Haleluya. Angalia watu waliofanya hivyo kwenye Biblia, hata kama walikuwa wapagani, hawasali, Mungu aliwabariki. Haleluya. Maana anasema katika Matthew 25, ulipowafanyia hao walio wadogo, ulinitendea mimi. Nani kwa moyo wa dhati anasema Baba, nipe roho mbili tu tunaziomba mchana wa leo. Moja ni roho ya bidii ya kazi. Amen. Chapa kazi ndipo uombe. Unafanya kazi unaomba, unafanya kazi unaomba, Mungu atabariki. Lakini namba mbili, roho ya ukarimu, ya kutoa. Kutoa, na hakuna kulalamika. Kutoa, kukarimu, kuhudumia wahitaji, kusaidia watu. Nilifurahi juzi nikutana na binti moja hapo, binti tu hata hajaolewa, anasema sasa mchungaji, ninapeleka mwanafunzi wa 4 chuo kikuu. Yaani anawalipia kuanzia secondary anakwenda high school au college, labda acheze mwenyewe. Nimeona hiyo ndio njia ya Mungu kunibariki, na nimewatendea hivyo wengi, na wengine hata ukienda kwao hali ni mbaya. Je, wewe umemtendea nani ukarimu? Umemfanyia nani? Una nguo zimekaa tu hata hazivaliwi, una viatu vimejaa tu hata uvivai. Hata wakiitisha siku ya Dorcas kuleta vitu hauleti. Roho ya uchoyo imekukalia, ikatae kwa jina la Yesu mchana wa leo. Mwambie Bwana, nipe roho ya ukarimu, roho ya kuwapa watu, roho ya kutoa. Na kadri unavyotoa ndivyo unavyopokea. Je, huyo mtu yupo mpiga kinanda unapopiga kinanda? Mtu mmoja anayetamani roho ya bidii katika kazi na roho ya ukarimu. Je, yupo mtu mahali anatamani hizo roho zimkalie? Wow, wow. Unaweza ukasimama tunapoomba. Unaweza mkasimama watu wa Mungu. Bidii ya kazi. Lutu mtu wa kazi. Lutu amejiimarisha. Lutu anafanya kazi, lakini Lutu ni mkarimu. Bwana anamtafuta Lutu katika kambi hili. Haleluya. Mchungaji Bosco atakuja kuomba. Ninatamani vijana wachache, basi hata ukiwa mzee sio vibaya, ambaye moyoni anakiri anasema, Pastor, mimi kwenye kazi nina bidii na nina lengo fulani, nina project nina dream fulani maishani. Ninatamani Mungu anisaidie hiyo dream itokee. Huyo mtu aje aombewe ombi la pekee. Mtu ana dream kuwa na kiwanda, mtu ana njozi Ya kufanya mambo makubwa. Wengine mpaka wana njozi, anataka alijenge kanisa peke yake. Hao watu nataka leo tuwaombee in a special way. Bwana kwenye kambi hili awafanyie jambo. Tembeeni mji, watu wenye njozi zenu, na wengine tayari zimeanza, lakini mnataka mbarikiwe zaidi na zaidi. Mchungaji atakuja kuwaombea. Lazima kanisa liwe na matajiri, haleluya, ambao wataibeba kazi, lakini pia watakuwa wasikivu katika maagizo ya Bwana. Utajiri haukuondolei hali yako ya kiroho. Usifikire tukiwa maskini ndio utaingia mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Kuingia mbinguni ni kufanya mapenzi ya Bwana. Ukiwa maskini umeyakataa mapenzi ya Bwana utapotea. Ukiwa tajiri umeyakubali mapenzi ya Bwana utabarikiwa. Na tunawakemea ninyi mnaowaponda mawe matajiri waliomo kanisani. Mtu akijitokeza tu anafanya kazi ya Mungu anaambiwa oh, Freemason, Freemason, anasontwa tu kidore. Bwana anaweza kutubariki. Haleluya. Na tukafanya mambo makubwa kama Lutu anavyofanya mambo makubwa. Kisa chetu kitaendelea jioni. Je, baada ya kuwakarimu hawa wageni nini kilifuatia? Baada ya kuwa na ubia na Mungu nini kilitokea? Mchungaji, nikuombe rafiki yangu uje uombee watu hawa. Idara yetu inatamani watu wafanye kazi, idara ya uwakili, wawe na maendeleo yao binafsi makubwa, ili pia na kazi ya Mungu iweze kufanikiwa. Bwana tubariki mchungaji anapoomba. Hata wewe msikilizaji na mtazamaji, hapo ulipo ukiamini, Bwana atakutendea kama anavyotutendea hapa. Karibu Pastor.
Tuombe, alafu nadhani tukimaliza ndio wataimba. Baba mwema na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, laiti kama angekuwa yametungwa tusingeitika, lakini yamesemwa kabisa kutoka kwenye neno lako. Shetani alikandamiza huu uelewa kwa miaka mingi, hata tukadumaa tukafikiri umaskini ndio njia ya maisha. Sasa mchana huu wa leo funguo za ufalme zimewekwa wazi mbele yetu. Jambo la kwanza, tuwe wabia pamoja na wewe. Sasa wale watu wote waliokuwa wamekufungia nje, basi sasa imefika wamefungua mioyo yao. Ingia Bwana na ukakubali kumiliki pamoja nao. Alafu zile baraka zote zilizokuwa zimezibwa kwa sababu ya wao kutokuwa wabia na wewe, milango hiyo na ikafunguliwe, gara zao na zikajae kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sasa Baba, zile njozi za maisha yao, wale watu wote walioomba hizo njozi zao kwamba zikabarikiwe na ziwe kweli, tunaziinua na kuzileta katika madhabahu yako mchana huu wa leo. Unapotamka baraka, tamka baraka pia hata katika njozi zao. Lakini zaidi ya yote Bwana, nenda na ukafungue mlango. Ukitazama katika mioyo yetu kuna maswali: Bwana, nitaanzaje? Mtaji nitatoa wapi? Mbona Nairobi ni mahali pagumu sana? Ndipo lile neno la baraka linapokuja, hakuna jambo gumu lolote ambalo Bwana hataliweza. Ninakushukuru na kuwakabidhi watoto wako mikononi mwako, ya kwamba kila aliyesimama kwa miguu yake baraka zikawe nyingi katika maisha yake. Palipofungwa na kapofunguliwe, watu walipoamini na ikawe kweli kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mahali popote ambapo mtumishi wako amesema, tumechukua mafundisho madogo madogo mengi ya ndoa, ya uchumi, ya kiroho. Ninaomba fanya agano na watoto wako mchana wa leo, na kwetu ikawe ni baraka. Tumehudhuria hili kambi, neema yako na itufunike, baraka zako na ziwe kwetu. Siku moja isiyokuwa na jina Bwana, watu watasimama na kutoa shuhuda kwamba kwa neno la Bwana katika lile kambi Bwana alitutendea katika maisha yetu. Kwa jina lake Yesu Kristo, amen.